Fuse Technology 101, DJ SMA 255, DJ Smart 255. Of course unaweza ukanifollow Instagram, napatikana hapa hapa SNS exclusively. Wenzetu wanachotushinda sana na huwa naongelea mara kwa mara kwamba huwa wamewekeza kwenye R&D, research and development, lakini vile vile kwa ajili ya kupata statistics huwa wanafanya a lot of surveys. Sasa survey imefanywa kwa ajili ya watumiaji wa simu wanaoenda kwenye concerts. Na mimi DJ Smart nimeipa jina The Phone Concert Saga. Na kila nikiangalia, yani is exactly ndo kinachotutokea sisi huku Tanzania. Yani hawana tofauti, na ninaamini let's say ikifanyika research unaweza kukuta hata sisi tumewazidi zaidi. So research wameifanya kwa watu ambao wanaenda kwenye matamasha, concerts. Kuna kitu wamegundua kinaitwa concert charge anxiety. Anxiety kwa Kiswahili, naomba wanafuse mnisaidie jina la anxiety kwa Kiswahili, lakini nadhani kama sijakosea maana yake ni wasiwasi. Kwa hiyo wasiwasi wa simu kwenye matamasha. Takwimu zinasema hivi, asilimia 57 wanaoenda kwenye concert wana wasiwasi kwamba simu zao zitazima chaji. Asilimia 23 ya wanaoenda kwenye concert wanashindwa kuenjoy ile concert kwa sababu wana wasiwasi, wakifikiria swala, kila wakifikiria simu yangu inaweza ikazima chaji muda wote, inawanyima raha, wanashindwa kuenjoy concert. Asilimia 23. Asilimia 16 hawaendi kabisa, wako radhi wasiende kwenye concert au kwenye matamasha au kwenye bata iwapo watashindwa kupiga picha na kuchukua video. Kwenda wakala bata wakaenjoy wakarudi bila kupiga picha, bila kurekodi video, yani wanaona ni bora wabaki nyumbani bila kuchukua picha na video. Je, una mshikaji wako ambaye yuko hivi? Mimi nawajua watu wengi sana ambao wakifika kwenye concert au sehemu kama hizi au hata kwenye chakula, utakuta mmeenda sehemu mmekula, badala ya kuenjoy chakula utamkuta mtu yuko busy. Yani hata ukigusa chakula na kupiga kwambia usichukue kwanza. Anaweza kakaa nusu saa anapiga picha ya chakula au anaweza kapiga picha ya sehemu aliyoenda badala ya kuenjoy. So kuna ambao asilimia 16 ni kwamba wako radhi wasiende kama hakutokuwa kuna kupiga picha wala hakutokuwa kuna kurekodi video. Asilimia 18 wana wasiwasi kwamba hawatoweza kurekodi video au kupiga picha iwapo simu zao zitazima chaji. Kwa hiyo wanakosa amani. Na asilimia 45 kati ya hawa ni watu ambao wana miaka 18 mpaka 45. Ndo takwimu hizi zimefanyika kwao, au survey hii imefanyika kwao, au tafiti hii umefanyika kwao. Asilimia 17 huwa wanatumia simu zao wanapokuwa kwenye matamasha au kwenye bata kuwapigia washikaji zao ambao hawako pale na kuwaonesha, unajua ile da mwanangu cheki bata tuna pop champagne, tuna kuna sijui kuna bucket, sijui kuna nini, kuna bla bla bla, you know, mnajua bata la bongo jinsi lilivyo. Asilimia 17 wanatumia simu zao kwa ajili hiyo. Na of course siku hizi kuna live, kuna Insta live, utakuta mtu anaingia Insta live anaonesha. Wewe una washikaji zako wangapi ambao mkienda kwenye bata ndo matumizi yao ya simu? Au una watu wangapi ukiwapo kwenye bata unaweza ukaangalia ukakuta kila mtu yuko busy, yuko kwa let's say Insta live, au amewapigia washikaji zake video call, anawaonesha, anawaringishia, anawarusha roho. Ni wangapi unajua? Au wewe ni mmoja wao? Asilimia 16 wanatumia simu zao kwa ajili ya malipo, kwa ajili ya kufanya payment. Na mimi ni mmoja wapo ambaye siku hizi kwa kweli sio mtembeaji sana wa cash. Utaenda utaagiza, ukihitaji tu una scan, tulishaongelea QR code, una scan unalipa. So asilimia 16 wanatumia simu zao kwa ajili ya malipo. And I think ni njia ambayo ni salama kuliko kutembea na cash nyingi, kuliko kutembea na wallet au pouch. Kwa hiyo kama uhitaji, ni bora uwe na simu yako. Unaweza ukachukua hela kidogo kwa ajili ya dharura. Simu ikizima au ikipotea au ikiibiwa, at least una cash ya kuweza kukutoa eneo ulipo mpaka kufika nyumbani. Hii survey imefanywa na kampuni ya Virgin Media O2. Hii ni kampuni ambayo ina provide mawasiliano ya simu. Sasa baada ya kufanya survey hii wakagundua, wamefanya kwamba wamesema kwamba sisi tutakuwa tuna provide mobile charging stations au sehemu za kuchajia simu bure kwa watumiaji wa kampuni yetu bila malipo yoyote kwa ajili ya priority members. Priority members kwa lugha ambayo ni rahisi sisi kujua ni VIP. Navuta picha kwamba sisi nadhani tunaweza tukawa tumewazidi wenzetu katika matumizi ya simu na kuhangaika na simu. Sasa hivi nenda sehemu, asilimia kubwa za sehemu za starehe utakuta sehemu za kuchajia zimejaa kibao.
Nenda sehemu za bata utakuta asilimia kubwa watu wanatembea na chaja. Nenda sehemu za bata, asilimia kubwa utakuta watu wako busy na simu zao wanawapigia washikaji video call. Nenda sehemu za bata utakuta watu wanajipiga video, wanapost Snap, wanapost Instagram, wanapost status. Umeona? Kuna watu ambao simu zao ikizima au anahisi kama amepoteza mkono, yani hana raha. Ila nilichopenda ni kwamba hii kampuni baada ya kufanya utafiti huo wameamua kuweka sehemu za bure za kuchajia. So just imagine kwenye haya matamasha makubwa, makampuni yetu ya simu, sitotaja majina, siwezi kukupeni promo ya bure, lakini just imagine haya makampuni yakaamua kwamba sisi tunaweka sehemu maalum, kama wewe ni mtumiaji wa kampuni fulani unaweza ukaja ukachaji simu yako bure. I think it's something ambayo makampuni ya simu wanatakiwa watafakari. Ni njia nzuri ya kwa ajili ya kujitangaza na vile vile kuinteract na wateja wenu. Fuse Technology 101 SNS DJ Sma. Till next time.